Ninaamini ya kwamba siku moja nitamlaki, maana ni yeye akaniita kwa huduma hii, huduma muhimu ya kusema kwamba Yesu anaokoa, anarudisha. Amen. Ninafurahi ninapokuona adhuhuri njema, nikiamini ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe na anatawala. Kwa hivyo atatawala maisha yetu na furaha yetu itatimia. Hivyo nina neno ya siku ya leo ambao ninaamini ya kwamba Mungu akanipa habari njema niweze kukuletea, na ninaamini ya kwamba ni kusudi la Mungu iletwe siku ya leo, maana akaijua na akaifahamu vizuri. Hivyo ninafurahi na matumaini kwake Mungu huyu, kujua kwamba yeye ndiye atakuwa pamoja nami na yeye ni mlinzi wa ajabu. Kwa hivyo kichwa ya neno langu inapatikana inasema ya kwamba hatujui ya Mungu ni gani, hatujui Mungu atapitia njia gani. Amen. Na kwa hivyo, kwa sababu hatujui hiyo njia ya Mungu, ni vyema tuifahamu hata sisi hapa ulimwenguni. Wakikuyu wakasema kwamba nigucaria tucarie bũrũri ũrĩa twĩrĩirwo. Amen. Kwa hivyo ni kutafuta, tunatafuta, kwa sababu njia za Mungu hakuna ambaye anajua. Na siku hiyo muhimu ambayo Bwana atajidhihirisha kwetu ni siku njema na siku ya furaha. Hivyo tutaenda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 5. Yohana Mtakatifu 5, tutaanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake hapo chini nitakwambia tutafikisha wapi, lakini tuanzie hapo ili tuendelee vizuri. Basi tukasome. Baada ya haya kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na malango huitwa malango ya kondoo, kulikuwa na mabwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethsaida, ambalo lilikuwa na banda. Humo barazani kulikuwa na wagonjwa wengi, wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Walikuwa wakingoja maji yatimbuliwe. Maana mara kwa mara malaika alishuka majini nyakati fulani na kuyatimbua. Mtu yoyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutimbuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa nao. Basi hapo alikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipoona alimuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotimbuliwa. Kila nijaribuapo mwingine." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Amen. Wacha tufikishe hapo kwanza. Biblia inaniambia adhuhuri ya leo ya kwamba Yesu alipokuwa akipita pale karibu na mahali palikuwa Bethsaida, na inaambia kwamba Yesu alipokuwa akipita alikuwa anaelekea Yerusalemu. Ni asante ya Yesu, maana alikuwa akipita. Lakini hata ingawa Yesu alikuwa anapita, Biblia inasema kwamba akaingia katika mahali palikuwa anaitwa Bethsaida, na alipoingia mahali pale, inaambia kwamba palikuwa panalala wagonjwa. Biblia inaniambia vizuri ya kwamba hata ingawa ni wagonjwa walikuwa wanalala katika mahali pale. Ni vizuri ya kwamba hata ingawa wanalala, kulikuwa na matawi ambayo ilikuwa ni matano, ilikuwa mahali pale. Lakini ninashukuru Bwana, hata ingawa zilikuwa ni tano, kulikuwa na wagonjwa mbalimbali. Biblia inaniambia Ya kwamba walikuwa viwete, vipofu na hasa wale waliopooza. Adhuhuri ya leo ninafurahia Bwana kwa sababu yeye alipokuwa akipita mahali hapa, kuna makanisa mengi area hii, lakini jambo la maana ni kwamba Yesu anapita ndani ya kanisa hili. Amen. Yesu anapita ndani ya kanisa hili. Kuna makanisa mengi eneo hili, lakini ninashukuru Bwana anaanzia kupita ndani ya kanisa hili. Anapopita ndani ya kanisa hili, anapitia kila mmoja aliyekuja ndani ya kanisa hili. Haleluya! Ni kwa sababu kulikuwa na matawi matano, lakini Yesu akaona ni vizuri aende mahali pamoja. Haleluya! Mahali alipoelekezwa Yesu alienda mahali pamoja. Ninashukuru Bwana maana ya kuingia mahali hapa, maana adhuhuri ya leo Yesu ako pamoja nasi. Na ndipo neno limesema kwamba hakuna ajuaye wakati. Amen. Hakuna ajuaye wakati. Haleluya. Hivyo wakati wako ukifika, Yesu anakuja kwa njia yoyote ile. Na kwa hivyo Biblia inapotueleza vizuri, inatuambia kwamba yule mgonjwa aliyekuwa mahali pale, yeye alikuwa anatarajia watu ambao walikuwa wasaidizi ama mtu wa kumweka ndani ya ile maji. Amen. Nataka kukwambia adhuhuri ya leo, hata ingawa umengoja mtu wa kukusaidia, Mungu hakuji na njia hiyo wewe unafikiria. Kuna njia ambayo Mungu anapitia adhuhuri ya leo. Amen. Wewe uliyekuja mahali hapa, nataka kukuhakikishia kwamba vile unafikiria maisha yako ama yule unafikiria ndio msaidizi wako, huyo sio msaidizi wako. Yesu atakusaidia wakati na nyakati ambazo zinazofaa. Amen. Yale ambao unaona umekaa nayo, haijalishi utakaa wakati mgapi, lakini Yesu ile njia atapita nayo ndio itakuwa msaada wako. Amen. Kwa hivyo kuna wengi wako mahali hapa na tumekaa tukingoja Bwana, tukifikiria anapita njia hii, lakini adhuhuri ya leo nataka kukuhakikishia wewe ya kwamba hata yule mgonjwa alikuwa amelala mahali pale, yeye alikuwa anadhania, hata ingawa kulikuwa na malaika, alikuwa anakuja ndani ya yale maji, akadhania kwamba yale maji ndio msaada wake. Haleluya! Wacha nikwambie wewe ambao umeweka mawazo yako na akili zako ya kwamba msaada wako uko mahali hapo, ondoa hiyo mawazo. Haleluya! Ondoa mawazo mahali umeweka siku ya leo, maana kila unategemea sana ienda kuwa sio hiyo itakusaidia. Haleluya! Hakuna mtu anayejua njia za Mungu, na kwa sababu hatujui njia za Mungu, yule aliendelea kukaa mahali pale, na Biblia inasema ya kwamba malaika alipokuwa akikuja anachukua maji, yale maji yule ataingia wa kwanza ndiye atakayepona. Wacha nikwambie wewe, umeona pengine wewe ndio wa kwanza kupata msaada. Wacha nikwambie, vile unafikiria, Yesu afikiri namna hiyo, maana hakuna anayejua njia za Bwana. Ile njia Bwana ameamua ndio utapelekewa nayo, hiyo ndio itakufikisha. Amen. Kwa hivyo hata ingawa ni hivyo, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Hebu tuende katika kitabu cha Wafalme wa Pili, tuone huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Naamani, na tuone Naamani tegemeo lake. Alikuwa na ugonjwa ambao alikuwa tegemeo lake, ila alisikia atapona, akafikiria ni njia ile yeye mwenyewe alikuwa anafikiria. Lakini hebu tuende katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa kuanzia 11 hadi 12, ama tuanzie 10. Hebu tusome. Elisha akamtuma mtumishi wake akamwambia, enenda ukaoge mara saba mtoni Yordani, nawe utapata kupona kabisa. Lakini Naamani alifikiri sana, alikasirika sana, akaenda zake akisema, nilidhani kwamba Hakika atanijia na kumwombea Mwenyezi Mungu wake, apitishe mkono yake juu ya mahali ninapougua na kuniponya. Isitoshe, je, mito sio bora kuliko mito yote ya Israeli? Je, singeweza kuoga huko na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huku amekasirika sana. Amen. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na Naamani. Naye Naamani, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anafikiria ya kwamba akienda kwake mtumishi Elisha, anasema kwamba alifikiria ataweza tu kuomba kwa Mungu wake na amuguze kwa mkono wake ili aweze kupona. Wacha nikwambie, hiyo ndio ilikuwa mawazo ya Naamani. Na alipokuwa amekaa pale, ninataka kukwambia alitumainia ya kwamba yeye anaweza kugusa, akafikiria kwamba anaweza kuguswa na ugonjwa wake uondoke. Hivyo Naamani mahali hapa, na ukafikiria kwamba ukiingia hapa mtumishi wa Mungu atakugusa. Neno la Bwana linasema anatumana ya kwamba yeye au wewe usikie neno la Bwana likugeuze. Haleluya! Kwa hivyo ni kupitia neno. Neno ndio litabadilisha maisha yako. Neno ndio litakuokoa. Neno ndio litakuondoa mahali ulipo umekaa. Haleluya! Kwa hivyo ni neno la Mungu. Hata ingawa Naamani alitarajia ya kwamba akienda kwa huyo mtumishi itaweza kuguswa aweze kupona, lakini mtumishi alinena neno la Bwana. Haleluya! Wewe unapokuja ndani ya hili kanisa, ni vyema kila wakati usikie vile neno linasema, na unaposikia neno linabadilisha hali ya hiyo maisha ambayo umekaa. Na ndiposa Biblia inaniambia vizuri ya kwamba yule aliyekuwa amekaa mahali pale alikuwa amengoja maji itibuliwe, nayo maji ikamponye ule ugonjwa aliyokuwa nayo, lakini yale maji haikuwa ni wakati wake kuponywa na ile maji ya malaika. Hey, tuko pamoja ama muumini wake? Nataka kukwambia kwamba Naamani yeye alifikiria ya kwamba akienda kwa mtumishi wa Bwana ati ni wakati wa kwenda kuguswa. Wacha nikwambie, kuna mguso wa Mungu ambao umetumana akuguse. Kuna sauti ya Bwana inasema akubadilishie hiyo hali ambayo unapitia. Kuna sauti ya Bwana inasema kwamba hiyo boma yako inaenda kubarikiwa. Kuna sauti ya Bwana inasema watoto hao watabadilishwa. Haleluya! Sio kupitia kanisa, ni neno la Bwana linasema ya kwamba kupitia neno la Bwana hali ile ambayo unapitia inabadilisha hiyo hali unapitia. Amen. Haijalishi umekaa na hiyo hali miaka ngapi, lakini Biblia inaeleza vizuri ya kwamba Naamani akadhania akienda kwake mtumishi ataomba tu kwa Mungu iwe tu rahisi hivi. Haleluya. Wakristo wengi tumechukua wokovu hali hii tu, ati sisi tunaamini. Hey, wacha nikwambie, imani inafuatilia matendo yetu. Amen. Imani inatokana na matendo yetu. Hivyo mtu alikuwa anaitwa Elisha akamwambia Naamani, kama hutaenda katika huo mto wa Yordani na ujiweke pale mara saba, hiyo ugonjwa utakaa nayo. Haleluya! Neno ambalo mtumishi amenena mahali hapa, kama hiyo neno hutatenda kulingana na neno, hiyo shida uko nayo itabaki kwako. Haleluya! Ile shida yote unapitia, nataka kukwambia kwamba itabaki ikiwa ni shida, lakini ukiamini neno itabadilisha hiyo hali. Amen. Ni wewe juu yako uamini ya kwamba wewe hiyo neno ambayo inaweza kubadilisha. Na ndiposa Biblia inaniambia kwamba Naamani aliposikia ile kauli imekatwa. Haleluya! Watu wengi tuko hapa na tunaamini ya kwamba zile sheria ambazo tunakaa nazo ama ile sheria ya Mungu wakati mwingine hatufuatilii, maana sisi tumekuwa Wakristo wa kawaida.
Wacha nikwambie, Naamani alikuwa ni mtu mkubwa na angeweza pengine ukubwa wake kuweza kusikia vile Elisha na alikuwa anasema. Wacha nikwambie, siku ya leo utii neno likubadilishe. Utii sauti ya manabii ikubadilishe. Utii sauti ya walimu wa neno ikubadilishe. Haleluya! Hivyo ile sauti ambayo inatoka kwa watumishi wa Bwana, ukiitii itakubadilisha. Haleluya! Hatubadiliki kwa sababu ya ile hali tuko nayo. Hatubadiliki kwa sababu ya mali. Hatubadiliki kwa sababu ya utajiri. Tunabadilishwa kwa sababu ya kutii neno. Amen. Wakati wowote tukinyenyekea, neno linaweza kutubadilisha. Hivyo nataka kukwambia kwamba yule mtu alikaa mahali pale. Hebu turudishwe katika kitabu hiyo cha Yohana 5. Tuone vile huyu mtu alizidi kwa kuvumilia na kukaa. Yohana 5. Tuone vile huyu mtu alipozidi kukaa na kuvumilia yale alikuwa akipitia. Twende mstari wa 5. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Amen. Adhuhuri ya leo mimi sijui umekaa na hiyo shida uko nayo kwa wakati gani. Haleluya. Wewe ndio unajua umekaa na hiyo shida ambao uko nayo. Kuna watu wamenyamaza na wako na shida na wamekaa wakivumilia. Biblia inaniambia kwamba huyu alikaa katika ile birika la maji mahali pale kwa miaka 38. Wacha nikwambie, mahali pale alikuwa amewachwa na watu wao. Hey! Alikuwa amewachwa na marafiki, alikuwa amewachwa na wale walizaliwa pamoja na hawa. Hata na mama yake pengine alikuwa amemsahau, lakini yeye alikuwa amevumilia akingoja siku moja nitapona. Haleluya! Wewe ambao unapitia hiyo hali, haijalishi umekaa miaka ngapi, watu wengi wamekuacha, marafiki wamekuacha, umesahaulika hata kijijini, hata julikani kwako mlango wa kwako ulikuwa namna gani, lakini nataka kukutangazia ya kwamba hiyo hali umevumilia, Yesu anakukumbuka. Amen. Yesu anakukumbuka, maana yule alikaa mahali pale baada ya miaka 38. Hebu tuone vile Biblia inasema kwamba, twende hapo 6.
Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?"
Naye je, wataka kupona? Haleluya. Nilisema kwamba Yesu amepita hiyo makanisa mengine wote, lakini siku ya leo ako mahali hapa. Amen. Lakini anakuuliza, baada ya kuingia akaona kanisa vile tumekaa kwa muda mrefu sana, na wakati ambao tumekaa mahali hapa, kila mmoja amengoja kubadilishiwa hali na Mungu. Haleluya. Sisi mchungaji anatuambia, kwani sisi tunaweza kukaa na kupenda kukaa vile wazazi wetu walivyo? Haleluya. Nataka kukwambia kwamba Yesu alipoingia, macho yake aliona yule aliyokuwa amekaa hiyo miaka 38. Yule anasikia neno siku ya leo. Yesu akiwa mahali hapa, ataangalia tumaini la moyo wako, ataangalia ile miaka umekaa ukitumainia kubadilishiwa hiyo hali. Haijalishi umekaa nayo siku ngapi, lakini haijalishi umewachwa siku ngapi, pengine hakuna mtu wa kukusaidia. Yule alikaa, hakuna mtu angemweka ndani la lile birika, alikuwa akitazamia, lakini akajua hata ingawa nimekaa, kuna siku nitapata uponyaji. Amen. Hata ingawa alikaa, moyo wake alitumainia, siku moja nitapata uponyaji. Haleluya. Nataka kukwambia siku yako ya kutendewa huyo muujiza ambao umengoja kwa muda mrefu inakuja kutimia. Haleluya. Tuko hapa, wengine tunaishi nyumba za kukodisha. Umevumilia kwa muda na sasa ako mahali hapa. Haijalishi ile miaka wewe umekosana mpaka na yule tajiri, lakini Biblia inasema kwamba Mungu anakuja kubadilisha hiyo nyumba.
Na na taa. Na si kufa moyo. Haleluya. Mimi nilikuwa naamka ikifika Jumapili naenda kanisani. Haleluya. Siku moja mchungaji akaniambia, unajua wewe huko tulikuwa tunasoma. Sasa wewe utakuwa ukikaa hapa karibu na mimi kwa hii kiti. Juu sasa nimeona hakuna mwingine ataniweka nguvu kama wewe. Sasa shida ya mchungaji hakujua mimi ni mkodeshaji wa nyumba kwa upendo wangu. Lakini wakati niliishi kwake alisema wewe hauna akili. We hata kama wewe umekodesha mwingine nyumba, usikawahi kumwambia hana akili. Ni wakati wake hujafika. Ihinda yake niliroka, siku yake inakuja, anakuja kuinuliwa, anakuja kubadilishiwa. Haleluya! Hata wewe ukujipatia, ni Mungu amekuonea huruma akakupea. Haleluya! Hey, huyo mzee nilimwangalia kwa huruma na nikampea kazi ya chimbe shimo. Na akakuja jioni akaniambia, nanyenyekea tu nipe hata kadiposit. Sina hata unga. Nikamwambia sawa. Nikampea 2,000. Haleluya. Lakini siku ile aliniambia sina akili. Wacha nikwambie, wamekutusi mara nyingi, wamekuinukia mara nyingi, lakini Mungu aliye hai anakuja kubadilisha hiyo. Haleluya! Hiyo hali umepitia, Mungu anakuja kuibadilisha. Maana hakuna ajua njia za Mungu. Hey, huyo tajiri kama angejua njia za Mungu, angesema huyu ni wa Mungu. Nilihakikisha nimepiga nyumba yangu picha, nikampelekea, nikamwambia huko ndio kwangu. Alipiga magoti akasema kuna Mungu mbinguni. Hey! Yeye alikuwa sasa anaishi ya mabati kama hiyo alikuwa amenikodesha, mimi naishi ya mawe. Usijali hiyo unaishi. Hata kama unaishi hiyo wewe tarada hivi, Mungu anakuja kukupandisha ghorofa mbili. Hey! Mungu anakuja kubadilisha. Haleluya! Au waliokuchekelea, Mungu anakuja kubadilisha hiyo hali. Hey! Ndio, walinichekelea. Hey, na kusema sina akili. Lakini niliwapigia picha nikwambie. Haleluya. Na unajua Mungu anataka ahakikishe kweli huyu ndiye yeye. Juzi nikapeleka njia ya shule. Nilipokuwa mahali stage hivi, kijana mkubwa mzee, huyo kijana sio mzee vile, lakini ni mzee juu ako na watoto 12 hivi na mimi niko na 3. Wacha nisiseme zaidi, kama watu wameniangalia sana, lakini mimi nasema ukweli. Huyo kijana ni kijana, unafikiri ako na watoto wangapi? Sijui ni 11 ama 10. Ni sawa, iko hivyo. Iko hivyo, ni sawa. Juzi akanikuta kwa stage akiwa amekaa kwa gari hivi. Akaniona, akaangalia hivi akasema, "Hey, huyu si wa Kamanu?" Mimi kwa dirisha nikaona mtu anatoa mkono akaniuliza, "Wewe, tuwe wa Kamanu wewe?" Kamwangalia akamwambia, "Oh, ni mimi." Na kwani? Akamwambia niko tu na niko salama, ninaendelea. Akaniambia, tafadhali, uko sawa na mahali unaishi ukae huko. Amen. Yeye alinipigia mkono akaniambia ukae huko. Haleluya. Hata wewe utakuwa sawa kwa wale waliokuchekelea na watasema Mungu wako ni wako. Itabadilishwa. Haleluya. Itabadilika wapende wasipende, maana ni Mungu amekuita abadilishe hiyo hali ambayo umekaa nayo kwa muda. Haleluya. Hata yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, yeye alipobadilika wengi hawakujua. Moragia niwe kana niwe kana tiwe. Haleluya. Watauliza. Haleluya. Usijali kwa kuishi hiyo nyumba unaishi. Mungu anakuja kubadilisha hiyo nyumba. Hii kama alibadilisha yangu hiyo ambayo sitaki kusema hali yake sana, hata wewe utabadilishiwa. Amen. Amen. Hiyo gari ya mchungaji amesema utaipokea. Amini kwa moyo wako unaipata. Haleluya. Na mimi nakutabiria itapatikana katika jina la Yesu. Haleluya. Hakutaenda tena na nduthi. Haleluya. Tunapokea magari yetu. Tunapokea magari yetu. Maana ni Ya leo hiyo geti inabadilishwa, unapewa ya kisasa. Hey! Haleluya! Hey! Mungu wetu ni wa haki. Haleluya! Atakuja anatubadilishia. Haijalishi ile miaka tumekaa. Yule akakaa miaka 38, akapoteza tumaini, akapoteza kila kitu. Lakini hebu tumalizie usikie vile Biblia inasema. Twende katika Biblia. Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotumbuliwa. Kila ninajaribu mwingine. Haleluya. Wewe umejaribu mara ngapi? We kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo. Ete ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere. Igatharara ndũgaikare o hau, ndũgatigithĩrie, ndũgakue ngoro, giginyana tu, giginyana wewe. Haleluya! Wale ambao wanasukumana, wale ambao wanasukumana wanapata kwa nguvu. Haleluya! Huyu akangoja, akaona hakuna mtu wa kumsaidia, akangoja hakuna, akijaribu kuna mwingine akaingia. Wewe umejaribu hiyo kazi unafanya, promotion imekosa mara nyingi. Mtu mwingine ukijaribu anatumwa mbele yako, mwingine ukijaribu anaenda anapakana, anaingia mbele yako. Wacha nikwambie, hata kama wameungana, hey, yako inakuja kufika. Haleluya! Huyu alijaribu, watu hawakijaribu kuingia, mwingine anatupwa mbele yako. Wewe umejaribu, bahati hiyo yako, kazi hiyo yako, mwingine akaandikwa nafasi hiyo yako. Hebu nikwambie, hata kama imeandikwa nafasi yako, Mungu anakupeleka juu ya hiyo. Amen. Hiyo biashara wewe ulikuja ukaanza, ukaona mahali ulikuwa unataka kuanzia, mwingine ameanzia mahali pale, unaenda mahali pazuri kushinda hapo. Amen. Hiyo plot pengine wewe umenyang'anywa. Usijali dada yangu, ndugu yangu, ilionekana ni nzuri lakini ukanyang'anywa. Mungu anakupa mzuri kuliko hiyo. Amen. Hata ya kwangu alijaribu kunyang'anya, lakini wapi, ikarejeshwa, maana ilikuwa ya ile ni yako, unarejeshewa. Hata kama wamejenga itabomolewa. Hey! Mungu anasema wale watakatifu wake, hata kama ni watu 100 watakufa, mmoja mtakatifu asimame. Haleluya! Kwa hivyo haijalishi hata kama imejengwa ndani yako inarudi. Amen. Huyu anasema kwamba akijaribu mwingine anaingia mbele yake. Wewe ukijaribu mwingine anaingia mbele yako. Haijalishi wameingia wangapi. Yesu anakuja. Haleluya. Lakini huyu aliulizwa, unataka aje? Hey, hebu nikwambie, Yesu anauliza siku ya leo, ni nini unataka utimiziwe? Yesu anauliza ni nini unataka ufanyiwe? Haleluya. Huyu akamwambia, mimi yangu tu niingie katika ile maji. Hapo unafikiria ni lazima upite, sio hapo. Mungu anabadilisha njia. Amen. Mungu anakubadilishia njia. Amen. Hebu tumalizie usikie. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Haleluya. Wewe inuka mahali uliko, uchukue hiyo shida ambayo imekulemea, umuletee Yesu, umwambie ndio hii. Anakwambia inuka sasa. Hiyo mahali umekaa, hiyo boma umekaa, hiyo kazi umekaa, ni wakati wa kuinuliwa. Hey! Ni wakati wa kubadilishwa hiyo hali. Hiyo ugonjwa umekaa nao miaka mingi, Yesu anasema sasa inuka, usikae katika hiyo ugonjwa tena.
Unajua kuna ugonjwa mengi. Ona remi akiri mũrimũ. Ũremi nĩ ũrimũ mũrimũ. Kutotii ni ugonjwa. Najua wanakuwa hanipendi sana. Lakini mimi ni chama wewe. Mpende usipende. Sijatoka kwa kiti. Kwa hivyo mnipende, usinipende, mimi bado ni chama wa kwaya. Na vile ninasema ndio ita Labda nikisema Gathong'o mnajua. Kuna sheria yangu inakuwa kwa kwaya inasema Gathong'o siku hizi. Na isipofika Gathong'o kile hamwe. Kwa hivyo ujue hata kama hii ugonjwa iko katika kwaya unaona wakisema namna hiyo. Lakini sasa wanaendelea kupona. Nashukuru Mungu. Tuwapigie makofi wanakwaya ndio wanapona. Haleluya. Nataka kukwambia hivi, ile ugonjwa yoyote ambao uko nayo, siku ya leo Yesu anakuambia chukua godoro lako sasa, jitweke na uende. Haleluya. Hiyo shida umekaa nayo hiyo miaka yote umekaa mahali hapo umekaa, Yesu anasema kutoka siku ya leo anabadilisha hiyo hali. Haleluya. Amen. Tiga kuga bũrũri ndũrĩ na mbia, we nĩwe ũtarĩ na mbia tondũ ũretĩkia. Hey! Wewe ndio unajua uamini. Mimi na Wakamano tunasemaga tunaishi kwa imani. Na tunaishi na hiyo imani. Wito. Si hata wazee walinitembelea usiku, wale wanakuwa walitembea kwa chama. Na kwa mchungaji. Na wakakuta imani iko wapi? Huko iko. Amen. Sisi tunaishi kwa imani. Kwa imani. Si ati tunayo. Atagithia gawira na nithia. Hebu jiulize hawa wanaishi namna gani? Imagine watu wawili wako kwa boma na watoto wako huko na hakuna anaenda raha umani kikale hapa. Kama ni kukufa tukufe sisi wote wawili, hakuna atawacha mwingine. Lakini yule aliyetuita yeye ana njia na ana uwezo wa kudumisha sisi kwa miaka 100. Sisi hatukufi. Tunakaa zaidi ya hiyo miaka 100. Na mjue tunakaa. Akamano sasa akienda kwao, ataenda kwa shosho yake. Ana miaka 100 na kitu. Miaka moja kama 100 kama na 20 hivi. Na hapo yule alizaa mama yake. Hapo. Amen. Sisi tunafika 100 kama yeye yako, sisi tunafuata hapo. Hey, si anaishi kwa imani. Anaishi kwa imani. Na sisi tutaishi kwa imani. Na wewe uishi kwa imani. Hiyo mwaka uko nayo, Mungu akusaidie. Kwa imani utaishi. Uwe na kazi kama hakuna, utakula, utakunywa, utavaa ukiamini Mungu. Amen. Hebu jiulize, huyu mtu alikaa katika hii pilika miaka 38 arĩaga kĩ? Tutirĩrwo nĩ arĩaga. No tũrĩrwo arĩa?
Arĩ hau nĩ atũire.
Hey, nĩ atũire. Kwa hivyo alikuwa na akili miaka 38 hapo. Haleluya. Nguo ya kubadilisha ilipatikana, chakula ilipatikana. Juu ya nini? Alikuwa na ngoja Yesu akuje, jina lake Bwana liweze kuinuliwa kupitia yeye. Hey, wewe ndio Bwana anangoja. Wewe unangoja Bwana, jina lake liinuliwe kupita wewe. Jina la Bwana lisifiwe kupita wewe. Yale anatenda juu ya maisha yake yatafanya hali ibadilike. Wewe ndio utabadilisha familia. Wewe ndio utabadilisha kijiji. Haleluya. Kijiji ya Maraba imetungoja tuibadilishe. Haleluya. Inatungoja tuibadilishe kwa sababu tumewekwa hapo. Hii mwanakwaya.
Mchungaji anafurahi siku hizi, anaona wanakuwa wako sawa. Alikuwa anangoja hii kwaya ndio inaenda. Haleluya. Si mnakumbuka Jumapili? Tuliambiwa tupate passports. Haya, kaeni tu hapo. Na ndege tuliambiwa inakuja. Jumapili mahali tulikuwa tulitabiriwa ndege ya kwenda kuimba nao. Haleluya. Kwa hivyo wewe utasikia kwamba utajiunga, ujiunge mapema. Usipojiunga sasa utuombe. Kwa hivyo ungoje twende, tukirudi huku ukuje. Lakini tujafika wakati wa kufunga. Kwa hivyo kama unataka kujiunga uharakishe. Unajua tunasema tu hapa kama mchezo. Utakuta tunasema ndio ile. Ndio hii gari iko hapa inatungoja tupelekwe hapo. Hey! Nimekwambia hata tukiwa na miaka hiyo 100 tutaenda tu. Haleluya. Juzi nikaona dada mwingine huku. Yeye anaenda ng'ambo anawacha watoto. Haijalishi ako miaka mingapi, lakini yake ilifika. Na wewe yako ilifika. Kwa imani inafika. Kwa imani unabadilishiwa. Haleluya. Kwa imani unabadilishiwa hiyo hali. Kama yule alipoambiwa chukua godoro lako ujitweke, wewe chukua yale yote yamekulemea, mwachie Yesu, ujitweke yake, mzigo wake ni mwepesi. Hivyo chukua mzigo wa Yesu, wachana na hiyo mizigo ingine. Haleluya. Umejisumbua ya kutosha, sasa letea Yesu. Haleluya. Miaka 38 hii akakaa hapo. Lakini jambo la furaha ni kwamba Yesu alikuwa anamwangalia. Yesu, hata wewe Yesu anakuangalia. Juu ni wewe anataka jina lake liinuliwe. Wewe ndiye anatuma uokoe wengi. Haleluya. Unafikiria huyo alipoponywa na akaenda kutangaza Yesu, na wale walimjua, watu wangapi waliokoka? Yesu anakutendea wewe ndio uweze kuokoa wengi, na wengi waamini ya kwamba Yesu anaweza. Hivyo Mungu wangu anaweza kupitia hiyo hali ambayo uko nayo, yeye anaweza. Na nikimalizia, nataka tuende katika kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wa 42. 42. Basi tusome hapa. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana. 44, 44. Kwa hivyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msio. Haleluya. Mungu anakuja kwa wakati ambao wewe hutazamii. Haleluya. Wewe wakati unafikiria ndio Mungu anakuja, sio wakati huo. Kuwa tayari wakati wowote yeye anakuja kwa wakati ambao hujulikani. Na kwa hivyo ningetaka wewe ujue kwamba kila wakati ni wakati wa kukaa katika uwepo wa Bwana. Ndio akikuja akute wewe uko tayari. Akikuja akuja abadilishe hiyo hali ambao wewe nimekwambia, nimekutangazia na unaielewa, na ndani ya moyo wako unafahamu. Kwa hivyo Mungu wa mbingu azidi kukubariki unapokaa katika kumngoja Bwana, kwa maana hujui wakati. Kama ungejua wakati, Biblia inaniambia kama mwenye nyumba angejua wakati, hangetoka kwa nyumba hiyo, wezi wakuja wakaivunja. Na wewe usitoke kwake Yesu, maana hujui wakati atakuja. Haleluya, amen. Ujue ya kwamba haijulikani wakati, wewe Yesu mwenyewe ndiye anajua. Huyo kama angeondoka hapo hiyo miaka 38, Yesu akuje kwa hiyo dakika moja, hangepata huo uponyaji. Na wewe ukae, ile jambo lolote umewambia Mungu, kaa katika uwepo wa Bwana, usiondoke. Haleluya. Hata shida zikukusukuma, usiondoke, kaa hapo na Bwana ataibadilisha katika jina la Yesu. Bwana wabariki, Bwana akawatende mema katika jina la Yesu. Tusimame, tusimame.